Mnashirikiana na unamwambia sa mke wangu nataka tuzae, na mkeo anakujibu sawa mume wangu tuzae. Mnaanza mchakato wa kumtafuta mimba, kutwa nyinyi mpo vitandani, kule kazini, kule kazini. Siku nyingine unatoa sababu zako unazozijua mwenyewe ili uspendi na mkeo ndani. Sawa, mnaitafuta mimba, mmeshirikiana, mnashirikiana mpaka mwanamke anaanza kubeba mimba. Tayari mlikuwa mnashirikiana. Kwa nini hapa kwenye tayari hapa kwenye kubeba mimba hapa au kwenye kuzaa, kwa nini mwanamume wewe uanze kumbadilikia mkeo? Mm? Kwa nini uanze kumbadilikia mkeo hapa? Na kuna mimba nyingine Mwenyezi Mungu anawajalia, kuna wanawake wengine manini yao ya ufuko wa mzazi anakuwa mwepesi. Mwanamke hataki kubeba hata kile kijiko, hataki, kila kitu anatakiwa ufanywe. Kwa nini mwanamume kwenye kipindi kile pale unashindwa kukaa na mkeo, unashindwa kumhudumia mkeo, unashindwa kumstahimilia mkeo kwenye kipindi kile pale kigumu? Eh? Na mpaka tendo la